Sitakuwa na maneno mengi, lakini nitatoa maelekezo ya halmashauri yanayopaswa kufanywa na ninyi wakuu wa shule. Jambo la kwanza, acheni kufanya kazi kwa mazoea. Kila mkuu wa shule ahakikishe ya kwamba hafanyi kazi kwa mazoea, afanye kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Namba 2, kiongozi lazima uwe mbunifu. Huwezi kuteuliwa toka umekaa unakaa hata miaka inapita au mwaka, hakuna jambo ulilobuni. Kuanzia sasa twende na kasi ya ubunifu. Kuna mengi ya kuyafanya kwenye mashule ili tuweze kuendelea. Jambo la tatu, kiongozi hana ukomo wa kujifunza na kujiongezea ujuzi na maarifa. Hapa maarifa yanakujaje? Tunao mwenyekiti wa TAHOSA hapa. Unaona jambo umekwama au jambo unashindwa kulitekeleza, muwasiliane na uongozi. Nawapongeza sana wakuu wa shule. TAHOSA inafanya kazi karibu nchi nzima. Umeona unashindwa jambo, shirikisha wenzako. Huu sio mtihani ukasema huu mtihani wa taifa nijifungie peke yangu nipate stress. No. Shirikisha uongozi wa chama chenu, shirikisha wenzako wakwambie namna ya kuenenda na kuendesha shule vizuri. Namba 4, kiongozi usiwe chanzo cha migogoro kwenye vituo vyenu vya kazi au mashuleni. Ninataka mnapokuwa mashuleni, wakuu wa shule, muhakikishe msiwe chanzo cha migogoro, lakini muwe mwanzo wa uongozaji mzuri, kwa sababu mpo miongoni mwenu mnaowabagua walimu na kutengeneza makundi, mnaharibu hali ya utendaji wa kazi. Kwa nini uwe na kundi? Wewe ndio mkuu, hakuna atakaye kunyang'anya kijiti. Tawala. Igeni mfano wangu, mimi ninatamba katika halmashauri. Hakuna mtumishi wala mkuu wa idara akasimama akasema mimi nimemgawa au nimempendelea au nimemfanyia mgogoro. Huwa nakuwa wazi nawaambia kila mtu awajibike kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.
Taratibu. STK.
Hawa hapa mnawaona, yupo mkuu wetu wa idara hii ya division ya sekondari, lakini wanajua utendaji wangu. Sina mtu niliyomkumbatia, na huwa wanakuja kunishauri. Pokeeni ushauri. Ushauri una mawili, kuupokea au kuukataa. Unaambiwa unachanganya na zako. Namba 5, kiongozi uwe mkweli na mnyoofu wa moyo na dhamira yako na sio vinginevyo. Katika ukweli lazima uwazi utafanya nini? Utazaliwa. Ukweli uko kwa nyanja mbalimbali, hasa kwenu ninyi wakuu wa shule, kama ifuatavyo. Mnatakiwa, umepokea maelekezo kutoka kwa viongozi, lazima uwe mkweli, uyafikishe kama yalivyo, usifiche. Ukiwaweka wazi wanakuwa na amani. Mimi kila mwezi nina kikao na watumishi kuwaelezea halmashauri inakwendaje na kuwaelezea hali ya fedha tuliyokuwa nayo kutokana na makusanyo. Huwa sifichi. Na hapo huwa tunatoa migogoro. Sababu mwingine anaweza akafikiri hela anajigaia posho dedi tu, lakini huwa nakuwa wazi. Namba 6, mpo miongoni mwenu hamkai kwenye vituo vyenu vya kazi, mnazurura. Hili nalikemea kuanzia leo. Nikitembelea shule yako unipe taarifa, unafundisha kidato cha ngapi, na unioneshe silabasi zako na ulikofikia kwenye mafunzo yale ukiwa kama mkuu wa shule.
Mengi. Tunashukuru sana kwa maelekezo, tunashukuru sana kwa miongozo uliotupa, tunashukuru sana kwa busara ambazo umetugawia leo.
Tunashukuru sana kwa kutukumbusha hata yale ya sana kwa hayo uliyotuelekeza. Ni mengi sana. Na kila umegusa kila nyanja, kila sehemu. Umegusa miradi, umegusa maadili, yani umegusa STK ile ile sheria, taratibu na kanuni. Na umetuasa, hutaki zero, unataka wani kama zote. Jamani, wani kama zote. Mbeya DC pamoja
tunaweza.